Na mtazamaji wa wemusicpro, leo niko hapa Mbeya kama tulivyoambia kwamba tuko kwenye tour Mbeya kama crew nzima ya wemusic, na leo nimepata nafasi ya kukutana na dada yangu, dada Eddah Mwampagama, na tuko sehemu fulani hivi. Nimefurahi sana kwanza kukuona dada.
Hata mimi pia.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Habari yako za huku kwenu Mbeya?
Salama kabisa. Kwema.
Kwa kweli hapa Mbeya ni baridi, na sehemu ambayo tupo hapa unaweza ukaona kuna kabaridi fulani kanapiga.
Yeah. Yes.
Yes, dada Eddah, nimeona wewe ni mtu ambaye unajishughulisha na music. Ningependa watazamaji wetu wa wemusicpro wapate kufahamu hasa safari yako ya mziki hadi hapa ulipofikia.
Okay. Safari yangu mimi ya mziki wa Injili toka nilipoanza mpaka hapa nilipofikia, haikuwa rahisi.
Yeah. Mm.
Haikuwa rahisi kabisa kwa sababu ilikuwa na changamoto nyingi za kiafya kwanza, kwa sababu ya nilikuwa na tonsils kiasi kwamba nilikuwa siwezi kuongea kabisa.
Yeah. Mm. Mm.
Yes. Kwa hiyo nilikuwa sina sauti kabisa.
Na,
Kwa hiyo baada ya sauti kukata muda mrefu sana, nikawa siwezi chochote.
ah. Mm. Mm.
Baadaye ndo nikaombewa, kuombewa, nikaja nikafanyiwa operation, wakatoa zile tonsils, ndo nikaanza at least kuongea sasa, nasikika.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa napenda sana watu wakiimba, lakini siwezi kutoa sauti.
Mm.
Lakini baadaye nilipokuja kufunguliwa sasa, ndo nikawa napenda sana kuimba, nikaanza kuimba shule, Sunday school, nikaanza kuimba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo safari kama hiyo ya afya ilikuwa ni safari yenye changamoto.
Mm. Changamoto ya.
Ya safari nyingine ya iliyokuwa ndani ya changamoto ni muda, kwa sababu mimi toka nimeanza kusoma sijawahi kupumzika nyumbani.
Mm. Mm.
Nimesoma kwanza la saba, form 1, form 4, form 5, form 6, chuo mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, kazini.
Mm. Mm.
So unakuta hapo sijawahi kupata muda ambao naweza nikakaa nikafanya labda mziki, labda likizo, na nyewe likizo unakuwa tu tunasoma labda tuition au unafanya vitu vingine.
Yeah. Mm. Mm.
So imekuwa ni safari ambayo ilikuwa ni mimi tu na niko na zeal, yani zeal yenyewe ya kuimba ya ndani.
Mm. Yeah.
Ndio maana mimi mwenyewe nikaa nimeingia kwenye mambo ya muziki kwa sababu najua ni kumtumikia Mungu, lakini haikuwa rahisi.
Mm. Mm.
Vile vile changamoto ya pesa.
Yeah.
Unapotaka kwanza kuingia studio unatakiwa uwe na pesa kwanza.
Mm.
Ya, mimi nakumbuka nilianzia na studio za shilingi 20,000.
Mm.
Studio zile za kuweka chujio, ushaona chujio ya chujio ile hapo hapo, kila system zote ziko hapo.
Yeah. Mm.
Unaona, unaweka chujio hivi, mic, una record.
Na hasa mwaka gani ambao wewe ulianza sasa rasmi kusema kwamba sasa ninaimba baada ya kupona pale?
Okay, rasmi kuingia studio mimi nimeanza nikiwa chuoni nimemaliza.
Mm.
Yaani ile nimemaliza tu chuo nika record, yes.
Chuo. Mm. Ndo kaanza.
Kuna studio mwenyewe inaitwa VOV iko pale Morogoro.
Eh. Eh.
Kwa hiyo nikawa nimerekodi nyimbo moja, baadaye tena nikiwa nasubiria kazi nikawa nimerekodi nyimbo nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Yes, kwa zilikuwa mbili.
Ah, ulirekodia zote VOV pale.
Though mpaka sasa hivi bado sijaziingiza kwenye hii list yangu ya album.
Eh.
Nitakuja kuziboresha kwa sababu nilikuwa naimba sauti ilikuwa inatoka vizuri sana kutokana na matatizo ya koo na nini.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikawa nimeziweka na zenyewe ziko nzuri tu, zina mafuta.
Mm.
Lakini ndivyo hivyo nilivyokuwa nimeanza mimi kama mimi.
Okay. Wewe Eddah ni mfanyakazi, si ndio? Na najua unafanya kazi sehemu fulani. Ni kazi gani vile unafanya?
Mimi ni business advisor, tuseme mshauri wa biashara, na tunafanya kazi TechnoServe.
Yeah. Okay. Mhm.
Business Solution to Poverty. Tunafanya na watu vijijini na mijini.
Okay. Sawa. Sasa unawezaje kuupangilia muda wako? Kwa sababu najua kwenye kazi unabanwa, lakini pia wakati huo unahitajika kuimba. Na sasa hivi umekuja vizuri, nimeona umekuja vizuri, tutaizungumzia video yako hapo baadaye. Sasa kuna watu wanaweza wakawa wanakuhitaji kwenye concert, lakini wewe ni mfanyakazi, unawezaje kuutenga muda wako kuingia studio, kuhudhuria matamasha na matukio mbalimbali, vyote ukavifanikisha kwa wakati mmoja?
Okay, kutokana na muda na kazi, nimekuwa nikitumia Jumamosi na Jumapili.
Mm. Mhm.
Sometimes napata likizo, nikipata likizo ndo natumia hiyo loophole ya kufanya hivyo vitu vyote.
Mm. Mm. Mm.
Likizo, lakini sana sana Jumamosi na Jumapili ndo huwa na mi by night unakuta naongea na producer wangu, nakuja kufanya, nimefanya kazi mpaka saa 9 za usiku.
Yeah. Unafanya kazi saa 9 za usiku.
Yes, nimerekodi wimbo mpaka saa 9 za usiku.
Mm.
Na nikaenda kulala guest sio 20,000 huko, lakini tu ni kwa sababu nampenda Mungu, that's why.
Mm. I say.
Yeah, kwa nimekuwa nikifanya vitu kama hivyo.
I say hongera sana.
Asante.
Na hongera kwa kuweza kukabiliana na changamoto zote hadi kufika hapa ulipofika.
Asante.
Na sasa hivi dada Eddah, umekuwa na ujio wa wimbo wako ambao umekuja nao ni Salama. Na ni wimbo ambao sasa hivi unafanya vizuri na watazamaji wengi wamekuwa wakiufuatilia na kuuona pia. Kuna nini hasa ambacho unafikiri ni cha tofauti ambacho mtazamaji ama msikilizaji wa huu wimbo wako anaweza akakipata tofauti na nyimbo zingine ambazo zilishawahi kusikika?
Okay.
Mm.
Nimekuja na ujio wa Ni Salama kwa sababu ni kama nilioneshwa kitu fulani hivi.
Mm. Mm, mm.
Nilioneshwa kwamba ndivyo ilivyo, watu wanapata tabu sana kiasi kwamba mtu anafikiria ajiue.
Mm.
I have my friends ambao unakuta mtu amecommit suicide, amekufa, amejiua kwa sababu tu ya magonjwa labda.
Mm. Mm. Yeah.
Labda kwa sababu ya shida mbalimbali za kifamilia, wengine wanakutana na wazazi.
Mm.
Kwa hiyo mimi ujio wangu huu wa Ni Salama nilikuja kwamba lazima niwaambie wenzangu, kwa sababu mimi pia sina wazazi, baba mama hawapo.
Mm. Mm. Oh, pole sana.
Yes, kawaida, asante.
Mm.
Kwa hiyo nikaona na mimi naweza nikawatia moyo watu kama mimi, wenye kama mimi yani ambao hawana wazazi na wengine ambao labda wamefiwa na waume zao, wamefiwa na ndugu zao wa msaada wa karibu, kwamba ni salama, ukimbilie wapi?
Mm. Yeah. Mm.
Kwa sababu duniani huwezi kukimbilia, naye atakusaidia sasa hivi.
Mm.
Mtu hawezi kupata pesa sasa hivi, hata pesa yoyote hawezi kukupa.
Yeah.
Chochote hawezi kukusaidia.
Mm.
Hata mwingine akawa ni ndugu wa karibu, lakini kukupa msaada wote hawezi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikasema ni salama ni nini?
Mm.
Ni wapi? Ni kwa Yesu.
Mm.
Nimekuwa nikisoma Biblia, Mungu anasema niite nami nitakuitikia, nami nitafanya mambo makubwa usiyoyajua.
Mm. Yeah. Yeah.
Ni yapi ambayo tuyajua?
Mm.
Lakini tutakapokuwa ndani ya Yesu ambao ni salama yetu, tutaweza kuona tarajio zile ambazo na ahadi ambazo Mungu ameweza kuziweka mbele yetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi napenda huu wimbo uliokuja huu wa Ni Salama, umekuja kwa kategori nyingi.
I see. Mm. Mm. Yeah.
Kategori ya watoto ambao ni yatima, wale wenye mazingira magumu,
Ni yatima. Kwa hiyo ni dedication kwa watoto yatima, mazingira magumu.
wale wenye mazingira magumu, alafu wenye hawana kazi, labda wanajua kwamba okay, mimi nimekosa kazi ndio kila kitu sasa, ndio maisha, ndio basi tena, kwamba mtu anaamua kufa.
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Umeona?
Yeah.
Ya vitu kama hivyo. Najisikia vibaya kwa sababu kuna rafiki yangu juzi hapa kajiua tu kwa sababu ya matatizo ya tumbo, na amesoma tu vizuri kamaliza nanili Dodoma, ni ehe, kaamua kujiua kwa sababu alikuwa na matatizo ya tumbo na nini.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
It's very sad, lakini wasiogope. Ndio maana hata mwanzoni pale nimemwambia msikilizaji na mtazamaji usiogope.
Yeah. Mm. Yeah, okay.
Yes.
Sawa sawa. Na utunzi wako wewe unaofanya mwenyewe?
Ya, nafanya mwenyewe.
Hujawahi kutungia nyimbo?
Hapana, nafanya mwenyewe.
Mm. Mm.
Na muda mwingi napewa nyimbo nikiwa niko kwenye, mimi kama hivyo nilivyosema shughuli zangu za kazi, unaweza kukuta ninaenda field.
Yeah, yeah. Mm.
Unakuta muda mwingi sana natumia kazini, na huwa mimi niko, hata bosi wangu anajua mimi sio mvivu kazini, ni mtu ambaye nachapa kazi sana, mpaka recognition nyingi nimepata, mpaka kupandishwa promotion nimepata kazini.
Mm. I see, hongera. Hongera sana.
So thank you. So nikiwa naenda vile kufanya kazi kwenye jamii, unakuta napata message.
Ndio. Yeah.
Napata message kabisa kabisa nikiwa kwenye gari na nini, napata message ya kuimba.
Mm.
Kwa hiyo nyimbo zangu nyingi zimekuja kwa mtindo huo hapo.
Mm. Mm.
Nikipata message nakuwa na simu na record, then nampigia producer wangu, ni msaada mkubwa sana.
Mm. Okay.
Anaitwa Kingston Ima, naye nikimpigia nasema sasa mimi nasikia roho, yani rohoni naimba.
Mm.
Anasema basi njoo.
Mm.
Kwa hiyo unakuta naenda na kweli nikiwa nimeshaandika tayari na kila kitu.
Mm. Yeah.
Ni vitu vidogo vidogo tu ambavyo ni kawaida producer anamsaidia mteja wake.
Mm. Yeah. Yeah.
Ya, ndio vitu ambavyo tunafanya.
Okay, okay. Hongera sana kwa namna ambavyo unapata tungo zako, na nafikiri mpenzi mtazamaji tunaendelea bado kuyapata mengi kutoka kwa dada Eddah Mwampagama tukiwa hapa Mbeya Green City, tunaendelea kuyapata mengi kutoka kwake. Sasa nimeona umefanya video na Ensa na nilikuwa nimefuatilia baadhi ya interviews ambazo umezifanya, nikaona umejaribu kusema pia hata gharama ambazo umefanya naye si mbaya pia hata sisi ukatuambia, lakini kwa nini ikawa Ensa na si mtu mwingine? Kwa sababu nimeona waimbaji wa gospel wengi wamekuwa wakisita sana kufanya kazi na hao maproducer ambao ni wakubwa, wewe au madirector ambao ni wakubwa. Wewe ni kipi hasa ambacho kilikupa msukumo kwenda kufanya na Ensa nyimbo yako hii?
Okay, mimi siangalii sana pesa. Kweli pesa ni challenge, ni changamoto, Lakini napenda kutumika pia hata kwa pesa yangu ninayoipata mimi.
Yeah. Mm. Ndio.
Kwa hiyo mimi nikaona ninatakiwa nifanye video kali, video nzuri.
Mm. Mm.
Sio kwamba yule alinifanyia alifanya mbaya, hapana, ni zote ni nzuri, lakini nikaona ni mix up.
Yeah. Yeah. Mm.
Yaani nichanganye, nione huyu na huyu, at least hata watazamaji wanakuwa wanapata ladha mbalimbali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi na madirector wawili ambao nafanya nao kazi, Yoeli Mrisho na huyu Ensa.
Aha, umefanya okay. Yeah. Yeah.
Ensa amefanya 3, Yoeli anafanya 3, tunamalizia bado 2.
Mhm. Mhm.
Yeah, kwa hiyo ndio vitu kama hivyo.
Yeah. Kwa hiyo umefanya nao wote tofauti kwa ajili ya kuongea.
Kupata ladha mbalimbali.
Aha. Okay. Na ni changamoto gani ambazo najua sasa, changamoto gani ambazo umekutana nazo kwa mfano kama katika uandaji wa videos? Najua kuna vitu vingi sana vinahitajika ndani ya videos hapa na pale. Ni changamoto gani hasa ambayo kwa wewe kwa mara ya kwanza kufanya kazi, especially Ensa, nafikiri ni kazi yako ya kwanza unafanya naye au una kazi zingine, yani kwa mara ya kwanza unafanya naye, si ndio?
Yeah.
Ni changamoto gani ambayo ulikutana nayo kwa mtu kama Ensa? Ama yeah, niseme hivi.
Changamoto kubwa ni muda. Inaweza kuwa kwa upande wangu mimi na upande wangu na upande wake yeye.
Mm. Upande wake. Yeah.
Yeye ni director mkubwa, anapata kazi nyingi pia.
Mm. Mm.
Na mimi nafanya kazi, unakuta muda sina.
Mm.
Kwa unakuta yeye ana muda, mimi sina.
Mm.
Njoo tufanye kazi, unakuta mimi mwenyewe nimebanwa, saa nyingine weekend naenda pia kazini na nini. Kwa hiyo challenge kubwa ni muda.
Mm. Ni muda.
Yes, kwa hiyo ndio challenge kubwa sana kwangu. Sababu mimi yani nafanya kazi na wiki nzima namaliza, afu then mambo yangu binafsi nafanya weekend.
Mm. Mm.
So unakuta wakati mwingine vitu kama hivyo, mimi na muda, yeye hana.
Okay.
So muda is a challenge.
Mhm. Okay. Na nimeona waimbaji wengi especially wa Mbeya, yaani wanapokuwa wanafanya music, wanapotafuta kutoka, wakishatoka waga wanahama Mbeya, wanahamia Dar es Salaam. Wengi najua sasa hivi hamnao huku Mbeya. Vipi wewe huu mpango uko nao kwamba huko siku za mbeleni unaweza ukahama kwa sababu tu ya huduma ukahamia Dar es Salaam?
Kwanza mimi napenda kuambia watazamaji, sipendi kuhama Mbeya. Mbeya is my land, is my homeland, siwezi kuhama, napapenda sana nyumbani.
Eh, eh, mm,
Kwanza maisha sio gharama kama wengine wanakokwenda.
mm,
Nitatoka hapa kihuduma au kikazi, lakini siwezi kuhama eti kwa sababu naimba, labda nikaacha kazi au nikaenda Sweden nikafanya hivi.
mm, mm, mm,
Watu wengi unakuta wameacha kazi kwa sababu labda ametoka mara moja, nyimbo zake zikatembea, akaacha kazi akaenda.
mm,
Mwisho wa siku hii muziki bwana ni mambo ambayo unakuta kila siku yanakuwa yanabadilika.
mm. Yeah, yeah.
Wanakuja wengine, wanakuja wengine, unakuta wewe unakuja kuwa uko chini, wao wanakuja juu.
Mm, yeah,
Huna kazi. Hata Mungu mwenyewe hapendi umaskini, anapenda tumtumikie.
yeah.
Vile tunatoa hela zetu kwenye production, tunatoa ni sadaka.
Mm, mhm,
Kama nilivyosema, mimi nyimbo yangu kweli imegharimu milioni 3.5.
mm,
Nikianza kuanzia kumpa director mafuta ya gari, chakula, mavazi, each and everything.
eh, mm, mm, mm.
Mimi napigaga kwa sababu ni mtu wa business, huwa na note down.
Yeah.
I keep records, yes.
Okay. Okay.
So nimeangalia wimbo mmoja tu milioni 3.5.
Mm. Wimbo mmoja milioni 3.5, ambacho nimeona waimbaji wengi wa gospel wanasita sana kufanya hivyo.
Yeah.
Hongera sana, hongera sana sana.
Asante. Asante.
Of course sasa hivi tunauangalia mziki wa gospel kwa jicho la tofauti. Yamkini mimi naweza nikautazama kwa mtizamo wa kusema kwamba unakuwa, mwingine akautazama kwamba kuna sehemu tumesimama, lakini tunatamani tufike sehemu fulani kwamba hata nje ya mipaka ya Tanzania watu wapate kufahamu kwamba Tanzania kuna vitu tunavifanya. Wewe kwa jicho lako na kama mwimbaji ambaye unakuja kwa sasa, unauona wapi mziki wa Tanzania?
Mimi muziki wa Tanzania nauona mbali sana sana, kwa sababu watu wanajituma.
Yeah. Mm.
Sasa hivi watu yani wako vizuri, wanafanya mazoezi, wanasoma neno, wanakuja na ujumbe ambazo sio wote, lakini kuna wengine wanakuja na ujumbe ambao kweli unakuta ujumbe ni wa Roho Mtakatifu, kwa sababu ujumbe wa Roho Mtakatifu unakuja moja kwa moja, unagusa watu na unaponya.
Mm. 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 Mm.
So mimi naona mbali sana, na hata hivyo naona hata nikiangalia video za zamani na za sasa hivi kwa kweli ni tofauti kabisa.
Mm. Mm. Yeah. Ni tofauti.
Ndio maana unakuta mtu milioni 2 anafanya nyimbo 12 au nyimbo 14 anatumia kwa milioni 2.
Yeah. Mm. Kwa milioni 2, yeah.
Anakuchukua producer, director kaa hapo chini ya mti anakuchukua, ndio imeenda tena.
Ambapo
Vitu kama kile. Sasa hivi watu hata ma director wanafanya kitu kisasa.
yeah. Yeah.
So muziki unakuwa sana.
Okay. Na nikuzungumzie wewe sasa hasa. Kwa nini hasa uliamua kuimba na si kufanya kitu kingine? Kwa sababu ndani ya kanisa kuna huduma nyingi sana.
Kuna ushemas, kuna uzee wa kanisa. Kwa nini wewe ukasema sasa nataka niimbe?
Mimi napenda kuimba.
Unapenda kuimba?
Napenda sana kuimba.
Unafikiri ni kitu ambacho Mungu amekujalia tu? Maana Mbeya naona watu wote wanaimba huko, kila mtu anaimba. Unafikiri ni kitu ambacho Mungu amekujalia au umevutwa tu kwa nani fulani?
Yaani nafikiri najua kwamba Mungu amenijalia kwa sababu kutoka kwenye point ya kuto kuongea bubu, you know?
Yeah. Mm. Maanake kuna sauti ilikuwa inazuiwa hapo. Yeah.
Ehe, kuna yani shetani alikuwa amepanga vitu fulani ili mimi nisiwe namtumikia Mungu uimbaji.
Mm. Okay.
Kwa nini nasema hivi?
Mm.
Mimi nimekuwa nikiimba praise and worship kanisani na Roho Mtakatifu anashuka, watu wanahudumiwa, mtu anatoka, dada, kwa kweli umenibariki, kwa kweli dada.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta watu wanakuja wanabarikiwa.
Wanabarikiwa. Yeah. Mm.
So unajua kwamba kumbe Mungu ameweka kitu ndani yangu.
Mm. Kitu ndani yangu. Yes. Okay.
Na nini nifanye? Niweze kukitoa kwa watu waweze kupokea.
Mm. Okay. Na kwa kumalizia malizia, labda ni mwimbaji gani ambaye hasa wa gospel hapa Tanzania ambao ukimtazama unasema ananibariki kwa uimbaji wake?
Wananibariki wengi sana, lakini kwa sababu nimesema mmoja, Bahati Bukuku, mimi ananibariki sana na nyimbo zake.
Ehe. Mbona sasa umetaja tena wa kule kule kwetu? Unaita nani au
Sijasema ukabila by the way, lakini naangalia kitu ambacho anakiimba.
yuko nacho?
Yaani ni uimbaji wake ni very simple.
Yeah.
Yaani everyone anaweza akaimba.
Mm. Mm.
Yaani everyone. Lakini message alionayo kwa kweli, yani ana message, anagusa watu.
Yeah.
Mimi nakwenda vijijini nakuta nyimbo za Bahati Bukuku zinaimba.
Zabati Ukuku, yeah. Yeah.
Na sio kwa sababu ni Mnyakyusa, ila nyimbo zake anaimba vizuri dada wa watu.
Mm. Okay. Sasa hivi kuna huu mziki wa kisasa, sijui kama ushausikia hii gospel ya kisasa ambayo inafanyika sasa hivi. Na wewe jicho lako likoje kwa hii gospel? Je, tunakoenda ni sahihi ama kuna mahali tunalegalega hivi?
Hapana, tunakwenda ni sahihi tu, watu waache waimbe ili mradi tu wanamuimba Mungu.
Mm. Wanamwimbia Mungu.
Yes.
Yeah.
Yaani waimbe kilugha, waimbe Bongo Flava, sijui yani wachane, wafanye nini, lakini ili mradi tu gospel is spread, yeah.
Ko wanamwimbia.
They are spreading gospel.
Okay. Amina. Mungu akubariki sana. Na mtazamaji wa WeMusicpro, uko na mimi Nathanael Bampele tukiwa ndani ya Green City Mbeya. Kwa kweli ni baridi hapa nilipokaa, ukinitazama natetemeka fulani hivi. Lakini dada Eddah Mwampagama nimembahatisha tu sehemu fulani, nikasema tusiondoke bila kupata taarifa zake kidogo. Una lipi la kuwaambia hasa waimbaji wa gospel ambao wanasita sana kuwekeza katika music yao? Unajua kuna watu wengi wana vitu, lakini uwekezaji ndio sehemu ambapo tunafeli. Kwamba hapa kuna mtu umemwambia umefanya nyimbo kwa milioni 3.5. Yaani kuna mwingine hapa kaachama mdomo. Una lipi la kuambia kwamba kuhusiana na uwekezaji katika music?
Ya, ni kitu ambacho hakipingiki, tunatakiwa tuangalie na wenzetu pia wanafanya nini.
Mm. Yeah.
Kwa mfano ukiangalia Kenya, wao wanafanya video nzuri.
Mm. Mm.
Ukiangalia video za Miss Masika, umeona, na wengine wengi, unakuta ni video nzuri.
Mm. Mm. Yeah.
So na mtu anapenda angalia, anasikiliza, lakini hataki kuona, hataki kuangalia kitu ambacho kinamboa.
Mm. Yeah.
Anaangalia TV, yani I mean, wimbo unaenda, yani anaona tu anazima, lakini anaona video inamvutia.
Yeah. Mm.
So mimi napenda kuwashauri kama watapata nafasi, labda wamepata pesa, waweze tu kuwekeza, kwa sababu ni nanili ya Mungu tu, sio kwamba unawekeza kidogo.
Yeah. Mm. Mm.
Hivi vitu mtu anaweza akavichukulia ni vya kawaida tu, kwamba labda video huyu labda na nini amewekeza, si kitu cha kawaida, kwa sababu vile unavyotoa pesa ndivyo unavyopokea.
Mm. Mm.
Vile unavyomtolea Mungu kwa ukubwa ndivyo unavyopokea kwa ukubwa.
Mm.
Mimi siogopi pesa yangu ya mshahara kuingia kwenye gospel.
Mm. Kuingia kwenye yeah.
Najua ipo siku Mungu atafanya nini?
Yeah.
Atanipa, na baraka zake ninazipata kila inapoitwa leo.
Mm. Mm.
Kiukweli toka nimeanza issue ya muziki, sijawahi kutoa hela nikabaki hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Yaani natoa hela, napata hela.
Unaenda. Okay.
Nakumbuka nafanya nini?
Yeah.
Na hiyo issue ya muziki, na issue ya kuangalia watoto yatima.
Mm.
Naenda na familia yangu kwenda kuangalia watoto yatima na ndugu zangu, I mean.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, the way unatoa ni the way unapokea.
Mm.
Wengi waimbaji, watumishi wengi wa Mungu hawana ile roho ya kutoa kwa kweli, wana roho ya kupokea.
Mm. Mm.
Kitu ambacho napenda kuambia waimbaji au watumishi wote wa Mungu, wasipende sana kupokea vitu, bali na wao watoe vitu ili waweze kupokea kutoka kwa Bwana.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Mungu akubariki sana. Na ushawahi kuitwa kwenye huduma hivi, ukafika pale ukawa vile disappointed kwa sababu tu haujapata chochote kitu?
Maana naona mazungumzo ambayo unaongea labda kwa sababu unajua kuna mtazamaji mwingine anaweza kutazama kwamba kwa sababu labda dada Eddah anafanya kazi ndio maana anaongea hivi kirahisi. Sisi wengine tuna struggle huku tuliko. Unafikiri ni kwa sababu tu una kazi unaongea hivi, lakini au hata kama ungekuwa nani ungeweza kusema vivyo hivyo ambavyo unasema?
Kwa sababu sijaanza kuimba nikiwa na kazi.
Yeah.
Mimi nimemaliza chuo, nilikaa kama muda wa miezi mingapi, kama 6 mingapi hivi, nilikuwa nafanya tu shughuli nyingine nyingine za kuniongezea pesa, ujasiriamali I mean.
Mm. Mm.
Lakini nilikuwa nafanya issue za kuimba.
Mm.
So mtu sio mpaka apewe pesa.
Mm.
Ndio hicho kitu ambacho kwa kweli ni challenge. Kweli tunafanya, yes, tunaingia studio tunatoa hela, unapoingia kwa producer unatoa pesa.
Changamoto ni pesa ya. Yeah, kabisa. Mm. Mm.
Wengine wanafanya 200,000, wengine 300,000, wengine 100,000, inategemea na studio.
Yeah. Mm.
Haya, kama nilivyosema video tu na gharimu kiasi kama hichi na nini.
Kabisa. Yeah.
So mtu anaona kwamba atapataje nini ile pesa.
Yeah.
Mimi tu naomba waimbaji wenzangu wawe tu na moyo wa subira, waendelee kumuomba Mungu.
Mm. Mm.
Mungu atafungua milango tu mingi.
Mm.
Unaweza ukakwazika tu kwa sababu hujapewa pesa.
Yeah, yeah.
Unakuta na kile ulichokipeleka kisiwezi kupokelewa ndani ya mioyo ya watu, kwa sababu unajua mwingine anaangalia kwamba kule nimeitwa nimepewa milioni, kule nimeitwa nimepewa 500,000, hebu ngoja niende kwa milioni.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kabla sijaanza kuimba serious nilikuwa nikitumika kanisa la Mtoka Mbali kule Morogoro.
Morogoro, yeah.
Kuna kipindi tulikuwa tunaandaa concert kabisa, tunaita watumishi, labda tunamuita, siwezi kuwataja, tunawaita watumishi, lakini unakuta one and they refuse to come like, kwa sababu ya pesa ambayo tumehitaji by the way.
Mm. Mm. Mm.
Na that time tulikuwa tuna pesa, ni wanafunzi, tunafanyaje?
Mm.
Na uzuri Mtoka Mbali, nimesoma SUA.
Ah, umesoma Morogoro? Sure. Aisee, hongera sana.
Asante. Na uzuri Mtoka Mbali ni mtu ambaye anasupport sana hizi issue.
Mm.
Kwa hiyo unakuta baba anatupa pesa.
Mm.
Kunakuwa kuna budget kabisa iko kwenye upande wa nini, wa watu wa muziki na sifa.
Yeah. Mm.
Lakini bila hivyo, kwa hiyo unakuta mtu anachagua kwenda kwenye pesa kuliko kutokwenda sehemu ambayo ina pesa. Mimi nimekuwa nikienda bila hivyo.
Mm.
Sawa, kuna wakati mwingine mtu anajisikia ananipa, lakini namshukuru Mungu, si complain kwa kweli, huwa silalamiki.
Yeah, anakubariki. Mm. Mm.
Najadiliana na tunaongea na mtu aliyeniita, tunakubaliana.
Mm. Mhm.
Alafu tunafanya kazi.
Okay. Na nimalizie kwa kusema unayaonaje mapokezi ya kazi yako ambayo umeitoa hii? Mwitikio wa watu, na je, kuna watu wowote ambao wamekutafuta hata kukupa pongezi kwa ajili ya kazi yako hii, aidha hata waimbaji tu ambao wapo?
Ya, kwa kweli toka nimeitambulisha nyimbo yangu Jumapili iliyopita, Klaus, nikiwa pale pale nilitoa namba yangu ya simu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kweli kuna mtu anaitwa Moses Mkoko alikuwa ameshika ile simu.
Mm.
Alisema, mama, ukitoka huko njoo uje ujibu ukweli message, maana watu wanapiga simu, wao wanatuma message.
Mm. Mm.
Wengi siwezi kujua, wengine labda unajua tena unakuta sio serious, wengine serious, lakini mialiko serious nimepigiwa na Prophet Enoch.
Yeah. Mm.
Anaitwa Prophet Enoch yupo, kanipigia simu na kanialika.
Yeah. Yeah. Mm.
Kuna mchungaji mwingine Morogoro anaanza kanisa lake amenialika.
Mm.
Mwingine Kyela, hivi tarehe 5 nitakuwa Kyela na naimba kanisa FPCT nafikiri.
Okay. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ni nahisi au nimeanza kuona sababu kazi haina wiki, lakini nimepata mialiko.
Mhm.
So na kesho kuna Tukuza.
Yeah.
Tunafanya Tukuza hapa Mbeya Tugimbe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nafikiri ni mapokeo tu, na nyimbo zangu zinapigwa sana kwa kweli. Ni Salama imepokelewa vizuri sana kiukweli, imepokelewa vizuri, video nzuri, ujumbe umewagusa watu.
Okay. Mm. Mm.
Napata messages na napata kabisa watu wameangalia kwenye video, wanatumia na screenshot, wengine wana record kabisa hivyo wananitumia.
Mm. Mm.
So I'm happy na nawashukuru sana fans wangu, supporters wangu wote wa hali na mali, kote waliko, kweli Mungu awabariki sana.
Mm. Yeah. Amina. Na mpenzi mtazamaji wa wemusicpro, uko na mimi hapa Nathanael Bampele, na kwa wakati huu natamani nimalize kipindi chetu na kukifunga kabisa. Niko hapa Mbeya Green City, bado tunaendelea kukutana na watu wengi sana, na baada ya dada Eddah bado data nyingi sana utazipata kutoka kwetu. Lakini pia usisahau kututembelea katika website yetu ya wemusicpro.com pamoja na YouTube channel yetu ya wemusicpro. Lakini pia unaweza kutupata Instagram pamoja na Facebook wemusicpro. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Dada Eddah, naomba uage kidogo tu watazamaji wetu kwa neno moja.
Bye, Mungu awabariki sana.
Bye bye. Amina. Mungu akubariki pia.
Amen.
Karibu sana katika ofisi zetu Dar es Salaam wemusicpro.
Asante. Nitakuja wiki ijayo au next of the next week.
Karibu sana. Karibu sana.